Mungu mwema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalitukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu ya wema na fadhili zako, e Bwana. Ninakushukuru wewe Mungu ambaye umenipa neema Alhamisi ya leo nikaweze kusema neno lako la kinabii tena. Kwa neema yako ya kipekee sana umenilinda mimi pamoja na mpendwa wangu huyu siku tulivyokuwa tumepumzika, na mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa rehema umenijalia tena neema ya kuja mbele zako Baba, niweze kukutumikia tena Alhamisi ya leo pamoja na mpendwa wangu huyu. Kwa neema yako umetupa kibali cha kipekee sana ili tuweze kusogea madhabahuni pako. Tunakushukuru kwa neema ya uzima, tunakushukuru kwa neema ya wokovu, tunakushukuru pia kwa nafasi hii nzuri tukakutumikia wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee. Nami naomba Roho Mtakatifu ukanitumie kama chombo kisichokuwa na faida, lakini ukanitumie katika mapenzi yako, na niko tayari Baba kwenda kutumika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kama utakuwa umekuwa ukifuatilia kwa siku kadhaa, nimekuwa nikifundisha kwa habari ya, nimekuwa nikijifunza na wewe tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Taasisi ya kanisa ni taasisi inayoishi, ni taasisi iliyo hai. Ilizaliwa, inapaswa kukua na kukua na kukua na kukua mpaka siku ile Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwa sehemu namna ambavyo tunapaswa kufanya kazi ya Mungu tukishirikiana na Bwana Yesu. Sisi kama watendakazi tuhakikishe uhai unaonekana kwenye kanisa la Kristo. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakifuatilia wanakumbuka nimejifunza tabia tatu pamoja nawe, tabia tatu za kanisa la Kristo lililo hai. Tulijifunza tabia ya kwanza kwamba taasisi ya kanisa lazima iwe na uongozi. Huwezi ukafanya mambo yote peke yako kama kiongozi. Lazima utengeneze mgawanyo wa majukumu kwa viongozi mbalimbali. Kiongozi yote akitaka kufanya kazi ya kanisa peke yake atafeli. Lakini pia kama umezoea kufanya kazi peke yako, jiandae kwamba siku ukija kuondoka au ukipata matatizo, taasisi hiyo itakufa kwa sababu hujatengeneza mifumo ya kuhakikisha taasisi inabebwa hata kama wewe haupo. Huu ni ushauri ambao pia Mungu alimpa Musa kupitia mkwewe Yethro. Lakini tulijifunza tabia pili kwamba kanisa la Kristo linafunga na kuomba. Tulitazama kidogo kwa undani kwa habari ya tabia hiyo, na kama utakumbuka, nadhani jana nilianza kujifunza nawe tabia nyingine ya kanisa la Kristo lililo hai ambayo ni uinjilisti. Watu wanafanya kazi ya uinjilisti. Tuliangalia kwa sehemu, lakini jana nilianza kukuambia sababu kwa nini sisi tufanye huduma ya uinjilisti. Na jana nilizungumza sababu mbili. Nilizungumza sababu ya kwanza ni sisi kutii wito wa Kristo, wito mkuu. Kwa sababu kwenye Marko 16:15 anatupa wito, anatupa amri. Huu ni amri. Anasema tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na huu ni wajibu wetu sote kama kanisa, sote. Hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia hapo. Sote tumeitwa katika wajibu huu. Huu sio wajibu wa mitume au manabii au wachungaji au walimu au wainjilisti pekee. Timotheo pili 4:5 anasema bali wewe. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka jina lako. Anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kila mtu ameitwa kuhubiri Injili. Kwa hiyo tukaangalia pia tabia pili kwamba Bwana Yesu alienda mahali walipokuwepo watu.
Yesu hakujificha, alienda watu walipokuwa. Kuna mazingira alienda akawakusanya wenye dhambi, watu wakamjia, wale waliojiona watakatifu wakaanza kushangaa. Akawaambia, mimi sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Mitume vivyo hivyo walienda mijini na vijijini, walifanya kazi ya uinjilisti. Tukaona kwamba hii ni changamoto kwetu, kuangalia muda wetu wa uinjilisti ukoje na namna gani tunaweza tukafanya. Jambo moja la heri ambalo tunaweza tukalifurahia ni kwamba Mungu ametupa neema ya teknoloji. Sijui kama Mungu atanipa neema kulisema hili, lakini naweza nikalisema hata sasa kwamba Mungu ametupa neema ya teknoloji. Tunaweza tukaitumia teknoloji kuhubiri Injili. Wenzetu akina Paulo, akina Petro, kanisa la kwanza hawakuwa na teknolojia hizi tulizonazo leo. Hawakuwa na teknolojia za maendeleo yaliyopo leo. Sisi leo teknolojia ya maendeleo imetufanya kukusanyika pamoja. Tunamshukuru Mwalimu Nyerere alipoanzisha vile vijiji vya ujamaa, watu wanakusanyika pamoja. Kwa hiyo mijini na vijijini watu wako pamoja, ni rahisi kuwafikia. Hiyo tu pekee ni changamoto ambayo tunaweza tukaitumia sisi kuhubiri Injili. Maana yake ni nini? Wewe unasikia wito alafu unaona huna madhabahu ya kuhubiri Injili. Vijana mna lugha mnasema mchungaji ananibania. Kama mchungaji anakubania madhabahu yake, ipo madhabahu ya Mungu, lipo shamba la Mungu ambalo ni kijijini. Hapo unaweza ukahubiri Injili nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Tuna vijio vingi tu vya bodaboda mitaani, tuna nyumba nyingi tu ziko packed, tunaweza tukatembea nyumba kwa nyumba tukahubiri Injili. Kwa tulijifunza jambo hili kwamba lazima twende. Yesu alienda mahali alipo watu. Tuna teknolojia nyingi, acha teknolojia za makazi, teknolojia za usafiri. Unaweza ukasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa urahisi tu. Unaweza ukatoka Tanzania kwenda Amerika kwa urahisi. Unaweza ukatoka Dodoma kwenda Mwanza kwa urahisi. Unaweza ukatoka Mtwara kwenda Lindi kwa urahisi. Unaweza ukatoka Nachingwea kwenda Ruangwa kwa urahisi. Unaweza ukaenda mahali popote kwa urahisi kwa sababu ya teknolojia ya usafiri. Juzi nilisafiri mikoa 9 ndani ya siku 3. Mikoa 9 ndani ya siku 3. Nikawa ninamtukuza Mungu jinsi ambavyo miundombinu yetu ya barabara inavyoweza kufikika katika nchi hii. Nafikiri pia tunapaswa kupongeza uongozi wa serikali zetu ambazo zimekuwa zikisimamia mambo haya, na tunapaswa kuendelea kuwaombea. Ni maeneo machache sana ambayo yana changamoto kidogo, lakini sio kwamba hayapitiki, yanapitika kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona teknolojia ya miundombinu imetusaidia kufikisha Injili. Teknolojia za mawasiliano kama hivi vyombo vya habari, redio, televisheni, mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, magazeti, vijarida. Tunao nafasi nzuri sana ya kuweza kuhubiri Injili. Tuwafikie watu kupitia teknolojia, wala tusiwe na visingizio vyovyote. Tunaweza tukafikia watu kupitia teknolojia. Leo ninataka nizungumze sababu ya tatu kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili. Sababu ya tatu, lazima tutoke nje tuwaambie watu neno la upatanisho. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 18 na wa 19, Biblia inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yani Kristo, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaomba watu waokolewe, ni jambo jema, lakini watu hawawezi wakaokolewa pasipo mhubiri kwenda. Lazima tuwafikie waliko.
Tusitegemee hata siku moja kanisa kuja eti watu watakuja. Hamna kitu kama hicho. Kama ukitaka utegemee hivyo, utasubiri miaka mingi sana, miaka mingi mno. Lakini kama wewe ni kiongozi wa kanisa unanisikiliza, anzisha huduma, nenda mitaani. Ninakupa miaka miwili. Ninakupa miaka miwili. Beba ufunuo huu. Ninakupa miaka miwili. Nenda mitaani, hubiri Injili. Ninakupa miaka miwili, kanisa lako litakuwa limejaa. Kwa hiyo utaona maono ulioanza nayo yatakuwa ni madogo. Utahitaji kupanua kanisa. Fanya hivyo, utakuja kunishukuru siku moja. Kristo ameshafanya kila kitu kutupatanisha pamoja na wanadamu. Kazi iliyobaki ni mimi na wewe. Kwenye Wakolosai 1:20 nasema na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo chini. Mpendwa mwana Mungu, watu hawawezi kumjua Mungu kwamba anasamehe bila sisi kwenda kuwafikishia neno la msamaha, neno la upatanisho. Waweze kupatanishwa na Mungu? Hawawezi. Wanaweza kumhitaji yeye asiyemwamini, lakini pia wanaweza kumwamini wale ambaye hawamsikii. Mimi na wewe tukienda ndio watu watamsikia huyo Yesu anayesamehe. Wakisikia neno la Mungu, kumbe kuna Yesu anasamehe. Nimebeba zigo hili la uzinzi na uasherati, la uchawi, la ujambazi, la uuaji. Kwa nini nibebe? Yuko Yesu anasamehe. Watakuja watatua mizigo yao. Kwa ni jukumu letu tupeleke neno magerezani, tupeleke neno nje ya miji, tupeleke neno kwenye masoko. Vijana na watu wazima, msiogope kuhubiri Injili kwenye masoko. Nilipata changamoto kidogo mahali fulani, mtu mmoja mtumishi wa Mungu akananiambia kuhubiri Injili kwenye masoko ni Injili iliyopitwa na wakati. Nilimshangaa halafu nikamdharau. Huwezi ukasema kitu ambacho kimeasisiwa kwenye Biblia kwamba ni kupitwa na wakati, kwamba kwenye masoko hawahitaji kuisikia Injili. Si ndio ilikuwa Injili ya Paulo? Kwa nini wewe udharau? Vijana, msiogope kwenda kwenye masoko, msiogope kwenda kuhubiri Injili kwenye mabasi kama mkipata kibali. Wenye mabasi wakiwapa vibali, hubirini Injili. Kwenye stendi za mabasi wakiwapa vibali, hubirini Injili. Kwenye vituo vya taksi, vituo vya bodaboda, mahospitalini, kwenye nyumba za watu, wapagani hawatakuja kanisani. Tutawapataje? Lazima twende huko waliko. Huo ndio uinjilisti. Unawajua watu wengi tu wasiomjua Mungu. Tena wengine wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu hakuzaliwa. Hawa watu tunawafikiaje tu waijue kweli ya Kristo? Lazima tuwafikie. Lazima tuwafikie. Sababu ya nne kwa nini ni muhimu sisi tukaihubiri Injili ni kwa sababu mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na mimi huwa ninasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na watendakazi hawa wachache waliopo ni wazembe, wamejaa unafiki, wamejaa umimi, wameangalia mambo yao kuliko kuangalia kazi ya Kristo. Luka 2:10 anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Halafu anatoa agizo Bwana Yesu kwamba muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Mimi na wewe tuna kazi ya kumwomba pia Mungu ainue watendakazi kwenye maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo kwa agizo hili ambalo Bwana Yesu analitoa, maana yake kwamba tuna kazi ya ziada kumwomba Mungu ainue watendakazi. Tusijidanganye, watendakazi ndugu ni wachache. Watendakazi ni wachache kwenye maeneo yetu yote, Afrika, Amerika, Ulaya, kokote, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, watendakazi ni wachache. Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, watendakazi ni wachache. Kigoma, Kagera, Sumbawanga na huko kote watendakazi ni wachache.
Tunahitaji kuwafikia. Juzi nilivyokuwa ninaenda kwenye mikoa hii 9, nilikuwa ninajaribu kufanya utafiti kwenye maeneo mengi ambayo yako nje ya miji. Unaona namna ambavyo makanisa yako machache, yako machache. Na sio tu swala la kuwa na makanisa, lakini pia makanisa ambayo yako committed, yamejitoa watu kumtafuta Mungu. Kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho, tunahitaji sana kuwa na makanisa ambayo watu wamejitoa kikweli kweli kumtafuta Mungu. Hatuhitaji makanisa lele mama nyakati zetu hizi. Tunahitaji makanisa ambayo watu wamejitoa kweli kweli kumtumikia Mungu, wamejitoa kumtafuta Mungu, wamejitoa kwenye maombi, wamejitoa kwenye uinjilisti, wamejitoa kuonyesha upendo wa kweli wa Kristo, wamejitoa. Tunahitaji kanisa la namna hiyo, sio kanisa goigoi tena. Biblia inasema kwamba tangu nyakati za Yohana mpaka sasa, anasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Uko tayari kuteka ufalme wa Mungu katika nyakati hizi? Lazima tutoke twende tuwahubirie watu Injili. Lazima twende vijijini. Nadhani kati ya maeneo ambayo yamesahaulika sana, kwa mfano mathalan kwenye mazingira ya nchi yetu, ni maeneo ambayo yako vijijini. Maeneo yako vijijini yamesahaulika kwa vitu vingi kweli kweli. Kuna mazingira, tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya serikali zetu kwamba at least wanakumbuka maeneo ya vijijini kwa huduma mbalimbali za afya, maji, elimu na vitu, lakini bado hatuwezi tukajivunia. Kanisa na lenyewe limelala, halitaki kwenda vijijini. Mitume, manabii tumeng'ang'ania mijini, hatutaki kwenda vijijini. Yaani ukisema huduma za vijijini unaziona jinsi ambavyo ziko chache, very rare watu kufika kufanya huduma vijijini. Hebu Mungu, tunaweza tukaomba leo Mungu ainue watendakazi kufikia maelfu na maelfu ya roho za watu zinazoangamia vijijini. Maelfu na maelfu ya watu wanaoangamia kule vijijini wanahitaji neema ya nuru ya Injili ya Kristo. Kuna watu kule hawajui kwa habari ya wokovu, hawaelewi ndugu, hawaelewi. Roho za watu wanakufa katika hali ya dhambi. Watumishi wa Mungu mnaotumika vijijini, endeleeni kumtumikia Mungu. Mungu yuko pamoja nanyi. Msijisikie kwamba mko peke yenu. Mungu awatie nguvu. Bwana yuko pamoja nanyi. Endeleeni kutumika, mtavuna, ziko thawabu kwa ajili yenu. Endeleeni kumtangaza Yesu kwa uaminifu, matendo yake makuu yataendelea kudhihirika. Bwana yuko pamoja nanyi. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho ananena na watu. Kuna mazingira mengi sana mpendwa, tunahitaji tuone Mungu akiinua watendakazi kwenye maeneo ya vijijini, kwenye mikoa yote katika nchi yetu ya Tanzania, kwenye kaunti zote kwenye nchi zetu za Kenya, kwenye maeneo yote ya majimbo katika nchi ya Uganda, kwenye maeneo mbalimbali katika nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati. Tumwombe Bwana ainue watendakazi ambao wana moyo wa kujitoa, wana moyo wa uinjilisti, wana moyo wa kustahimili. Maana kuna mazingira ukipeleka watendakazi siku mbili tu wanakimbia. Nakumbuka nyakati fulani tumepeleka watendakazi maeneo ya vijijini, walikimbia, walikimbia, walikimbia. Wanataka wakafanya kazi Dar es Salaam tu, kwa sababu wanajua Dar es Salaam watapata fedha, lakini wanasahau kwamba vijijini mali ziko, mashamba yana mali, yamejaa mali, tunaweza tukafuga, tunaweza tukalima, tukapata mali. Lakini pia wanasahau kwamba vijijini wako watu ambao Yesu alikufa kwa ajili yao. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kanisa tuna changamoto kubwa sana ya kuwaleta watu kwa Kristo kwa kufanya uinjilisti. Sijamaliza na muda wangu haunitoshi sana, kwa sababu ninataka twende tukaingie kwenye maombi. Mimi na wewe mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukaungana pamoja, twende tukamlilia Mungu, tukamwambie ainue watenda kazi kwenye mazingira yenye changamoto na hasa kwenye mazingira ya vijijini. Kama itakupendeza unaweza ukaungana na mimi twende tukamwambia Bwana kwa ajili ya ombi hilo. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo limesema nami. Katika jina la Yesu ninaomba neema ya kujitoa kuipeleka Injili vijijini kwa fedha zangu, kwa mali zangu, kwa mwili wangu, mimi mwenyewe kwenda kuhubiri Injili. E Bwana, ninaomba unisaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie. Ninaomba neema ya nguvu yako kupeleka Injili vijijini, maana neno lako limesema nami ya kwamba watakuaminije wasiposikia? Watasikiaje wasipopelekwa wahubiri? Watakuiteje wewe wasiyekujua? Watasikiaje pasipo mhubiri? Na tena watahubirije wasipopelekwa? Baba, ninaomba unisaidie kwenda vijijini kuhubiri Injili katika jina la Yesu. Kama sina nafasi, nipe neema kwa fedha zangu na mali zangu na maombi yangu, nisafiri na watumishi wako waweze kuihubiri Injili katika jina la Yesu. Sasa unaweza ukaendelea, tukaendelea kuomba kwa ajili ya ombi hili. Baba, katika jina la Yesu ninaomba utusaidie. Kama watoto wako uliotuita kwa jina lako, unatamani kutuona tukihubiri Injili katika mazingira mbalimbali. Na mimi ninaomba neema kwa ajili ya mazingira mbalimbali, katika mabara mbalimbali, katika nchi mbalimbali, katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, kwenye kaunti mbalimbali za nchi mbalimbali. Baba, ninaomba utusaidie kwa sababu umetuita tuipeleke Injili kwa mataifa yote. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie. Baba, ninaomba utusaidie. Inua watenda kazi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Alhamisi ya leo kipekee kabisa, Baba, ninaomba kwa ajili ya watenda kazi kwenye maeneo ya vijijini. Ninaomba neema ya watenda kazi wanaokupenda, wenye moyo wa uvumilivu, wenye moyo wa upendo, wenye roho ya uinjilisti, waliokunywa damu yako mwana kondoo, waweze kuhubiri Injili. Ninaomba Bwana ukainua watenda kazi kwenye mazingira tofauti tofauti. Bwana, ninaomba ukainua watenda kazi kwenye mazingira vijijini. Inua watenda kazi wenye karama za rohoni, wenye nguvu za rohoni, wenye utumishi wa kweli, waliokubali kukutumikia wewe kwa uaminifu katika jina la Yesu, wasio matapeli, wasiotumia Injili kwa ajili ya kupata fedha. Ninaomba Baba ukatuinulia watumishi wa namna hiyo. Lakini Alhamisi ya leo pia Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao wanatumika kwenye mazingira vijijini. Baba, ninawaombea neema, washike kwa mkono wako, watie nguvu Baba, wajalie neema ya kuitenda kazi yako kwa uaminifu. Ninaomba Roho Mtakatifu wasaidie hata kwenye mazingira mbalimbali ya mikoa yetu ya Tanzania, katika maeneo ya kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, pwani, katikati ya nchi na mazingira yote, mijini na vijijini, kwenye majiji, manispaa, halmashauri, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Ninaomba neema Baba kwa ajili ya watendakazi wengi ambao wako tayari kuihubiri Injili yako. Ninawaombea mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, mashemasi, wazee wa kanisa, watumishi mbalimbali kwa majina yao na vyeo vyao katika mazingira yote. Baba, ninawaombea neema wakaendelea kusonga mbele kulitumikia kusudi lako. Wajalie neema kupiga hatua Bwana, wakaendelea kufanya kazi. Wengine wanaohitaji mbalimbali, wanahitaji vyombo vya usafiri, wanahitaji baiskeli, wanahitaji pikipiki, wanahitaji magari, wanahitaji fedha ili wakaweze kuipeleka Injili yako. Baba, ninaombea neema, wajalie neema ya kwenda, wajalie neema ya vitendea kazi. Na Mungu mkuu uliyesema kwamba tuenende ulimwenguni mote tukafanye watu kuwa wanafunzi wako, na ya kwamba wewe uko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ninaomba Mungu ukatimiza unabii huu katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Ninatamani sana nikaombe na mtu mmoja ambaye yamkini kabisa nataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe. Hebu sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaomba unirehemu. Ninatubu uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Nilirudi nyuma hata nikaacha wokovu, hata nikaacha utumishi, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya umasikini. Lakini neno lako limesema nami. Hivyo Baba, ninaomba unisaidie kuinuka tena kwa upya katika jina la Yesu. Nitakase kwa damu yako, katika roho, katika nafsi, katika mwili, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako.
Lakini ninasikia mtu mmoja ambaye alikuwa amerudi nyuma akaacha kutumika, aliacha kutumika, akaacha kufanya kazi ya Mungu. Nataka nikuombee wewe, weka mkono wako kifuani. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamwombea mtoto wako huyu, ninaomba ukamtie nguvu, umwezeshe kusonga mbele. Lakini pia ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye alikuwa amerudi nyuma akaacha huduma. Ninamwombea neema ya kusimama upya. Ninamwombea neema ya kupiga hatua. Ninamwombea neema katika jina la Yesu akaweze kuifanya kazi yako. Hivyo ninamuinua madhabahuni pako kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, ya kwamba ukamuimarisha Bwana, ya kwamba ukamuimarisha Baba yangu, ukamuimarisha Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake, msaidie kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo, na nguvu yako isiyokuwa ya kawaida Baba ikamwatamie. Alhamisi ya leo ninaibariki kwa jina la Yesu. Ninaomba baraka ziambatane na watoto wako tunapoenda kutumikia siku ya leo. Ninaibariki biashara hii, ninabariki duka hili, nabariki mifugo hii, nabariki mashamba haya, ninabariki ofisi ya mtoto wako huyu katika kazi ya kuajiriwa kwake. Ninaibariki kwa damu ya mwanakondoo, na ninamwombea neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ukamuinue. Ninabariki kila anapoenda kuingia na kutoka, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Baba, ninambariki, neema yako ikawe juu yake, usimwache, usimpungukie, bali ukamuinue na kumuongeza katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Kesho Ijumaa usiache kufuatilia mwongozo maalumu wa maombi ya weekend. Nilikwambia kwamba Ijumaa tutaenda kuwa na maombi maalum ya kufunga Jumamosi na Jumapili kama sehemu ya maombi maalum ya kumaliza mwezi wa tatu na kuanza mwezi wa nne. Unaonaje neema ya Mungu ambayo imetembea na wewe katika mwezi huu? Mungu akubariki. Kesho tuungane pamoja kwenye maombi haya maalum masaa 12 tu. Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shageni, 0758443873. Mungu akubariki.